Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuko katika kuendeleza darasa zetu ambazo kwamba tumewekewa na mwalimu wetu Ustadh Said, na tuko katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika kumi kama hili, watukufu wapenzi wa Islam, ni katika kuhimizana katika kujipinda katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hatizami mwanzo wa matendo, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatizama mwisho wa matendo. Innamal a'malu bil khawatim, matendo yanazingatiwa mwisho wake. Hata tukisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumweleza mwanadamu jinsi anavyoumbwa katika siku 40 za kwanza baada ya tone la manii likabadilika, tone la manii kama lile likawa tone la damu, likabadilika pande la damu kama lile likawa pande la nyama. Baada ya 40 nyingine linabadilika, linavishwa mifupa, alafu anakuwa mwanadamu. Mwisho mwisho wa hadithi kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuapa kwamba nafsi yake ambayo kwamba iko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule nafsi yangu iko mikononi mwake, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, akasema mmoja wenu atafanya matendo katika matendo ya watu wa peponi. Yani mja kama huyu atafanya amali njema, atafunga, ataswali, atatoa sadaka, atafanya hija, atafanya matendo mazuri ambayo kwamba yanapendeza, mpaka akahesabiwa kwamba kamtizamo wa macho ya wanadamu akajua huyu moja kwa moja ni pepo ndo inamsubiri, kikwazo kikubwa ni kifo tu ndo kimemzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, mmoja wenu atafanya matendo ya watu wa peponi, hatta yakunu bainahu wa bainaha illa dhirah, mpaka ifikie kati yake na katika hali ya kifo chake, fayasbiqu alayhi alkitab, kitabu kimtangulie. Yani mja kama huyu atafanya matendo mazuri katika umri wake mpaka iwe bado muda mchache atoweke duniani, Allah subhanahu wa ta'ala aichukue roho yake. Basi mtu kama huyu abadilike mara afanye matendo, fayamalu biamali ahli nar, abadilike afanye matendo ya watu wa motoni, yani aache kufanya ibada, aache kuswali, yani azame katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayadkhuluha, kifo kikampata mtu kama huyu, amebadilika, amekuwa mtu mwovu, basi ataingia motoni. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, mmoja wenu atafanya matendo katika matendo ya watu wa motoni. Yani maisha yake huyo alikuwa akifanya anasa, akifanya maasi, akinywa pombe, akiwa mwizi, akiwa na kila aina ya uchafu, yani hakuna ugomvi baina yake na Iblisi isipokuwa amefanya suluhisho. Yani hakuna kitu ambacho Iblisi amemwamrisha mtu kama huyu isipokuwa yeye tayari alishakifanya kitendo kama kile. Lakini mtu kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikawa bado muda mchache kifo kimfikie mja kama huyu, basi Allah akampiga kofi la fahamu mja kama huyu, fayamalu biamali ahli nar, mara akabadilika akawa ni mtu wa msikiti, akawa anafunga, akawa anafanya ibadati na amali mbalimbali za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtu kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayadkhuluha, ikawa ndo sababu yake ya kuingia peponi, kwa sababu ameishilia umri wake katika kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya kuyasema maneno haya? Ni kwamba tuko kumi la mwisho, watukufu wapenzi wa Islam. Kumi la kwanza tulikuwa tukijaza misikiti, alhamdulillah, lakini kadri ya masiku yanavyokwenda misikiti inapungua, waumini wanarudi nyuma katika ibadati. Lakini tatizo liko wapi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia matendo yanazingatiwa mwisho.
Kwa hivyo sasa tu katika kumi la mwisho ambao kumi ambao kwamba ndani yake kuna Lailatul Qadri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwafiki mja kama yule katika usiku kama ule, anahesabiwa amefanya ibada ya miaka min alfi shahri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia kwamba amefanya ibada ya miezi 1000, ni sawasawa na takriban miaka 83. Na angalia umri kama huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ankujalia kwa mfano miaka 50, uongezewe na miaka kama hii 80. Miaka 80 hii umeitumikia katika kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, umefanya ibada, utakuwa mbali kiasi gani? Kwa hivyo katika kumi la mwisho kama hili tusirudi nyuma, watukufu wapenzi wa Islam, tuendelee katika kufanya ibadat. Tukimalizia na maneno ya Saidna Umar bin Al-Khattabi, huyu ni katika khalifa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa pili. Huyu amebandikwa jina, anaitwa Al-Faruq, yani yufarriqu baina al-haqi wal-batil, haki kulia, batil ni kushoto. Alikuwa hataki mchezo katika dini, lakini yasikilize maneno yake watukufu wapenzi wa Islamu. Anasema, lau nada munadi minas samai, lau itatoka sauti kutoka mbinguni, sauti ikisema kullukum dakhiluna aljannata illa rajulan wahidan, nyote mtaingia peponi isipokuwa mtu mmoja. Saidna Umar yasema la dhanantu ana huwa, katika huyo mtu mmoja ambaye hataingia peponi nadhania mimi Saidna Umar kwamba ni miongoni mwao. Iangalie hofu ya Saidna Umar kama huyu ni swahaba ashabashiriwa pepo akiwa katika dunia kama hii, lakini ana hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi gani? Anasema walau nada munadi minas samai, lau itatoka sauti vile vile kutoka mbinguni, sauti yenyewe ikisema kullukum dakhiluna an-nara illa rajulan wahida, lau nyote mtaingia peponi, nyote mtaingia peponi isipokuwa mtu mmoja. Basi Saidna nyote mtaingia motoni isipokuwa mtu mmoja. Saidna Umar yasema la dhanantu ana huwa, katika huyo mtu mmoja ambaye kwamba ataingia peponi, nadhania mimi Umar ya kwamba nitaingia peponi, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika anwa'ul ibadat, ni sampuli za ibada. Mja anatakikana awe na khauf, al-khawf warraja, kuwa na hofu na kutarajia. Kuwa na hofu kiasi gani? Kuwa na hofu kwamba anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa ashabashiriwa pepo, lakini haachi kufanya amal, haachi kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saidna Umar katika tarehe yake amekufa katika ibada ya swala. Alikufa Saidna Umar katika ibada ya swala. Ashabashiriwa pepo, alikuwa akae tu yeye angoje kifo aende zake janna, lakini anakuwa na hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka anayasema maneno haya: lau sauti itatoka juu yenye kusema nyote mtaingia peponi isipokuwa mtu mmoja, nitadhania mimi Umar kwamba katika huyo mtu mmoja ambaye hataingia peponi ni mimi. Ana hofu kiasi gani? Ana matarajio kiasi gani kwa amali anazozifanya? Saidna Umar yuatarajia kwamba kwa yale amali anazozifanya Allah atamlipa. Sasa anasema ikiwa sauti vile vile itatoka juu ikisema nyote mtaingia motoni isipokuwa mtu mmoja, nitadhania mimi Umar ni katika huyo mtu mmoja ambaye kwamba nitaingia peponi. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayasema maneno kama haya. Mimi na wewe watukufu wapenzi wa Islam, tushaihama misikiti, tushazihama nyumba za ibada, tushatosheka na kumi la kwanza na kumi la pili. Je, tushasamewa dhambi zetu? Tunayo matarajio kama hayo? Tushabashiriwa pepo sisi? Ni kwamba katika kumi hili, ikiwa alikuwa ukifanya amali katika makumi yale yaliyopita, zidisha katika kumi hili la mwisho, ili upate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ambaye kwamba alikuwa hufanyi, basi haujachelewa, tayari jikaze. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi kama hili alikuwa akihuisha usiku wake katika kufanya ibada, akiwamsha ahli yake, wake zake katika kufanya ibada katika kumi la mwisho kama hili na zaidi. Kwa hiyo machache, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kufuata. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.